Waliopo hapa ni wafanyabiashara ambao wanaelekea Bujumbura, Burundi kwa ajili ya kushiriki kongamano la biashara ambalo litafanyika siku ya Jumamosi kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Burundi. Jambo moja kubwa ambalo kwa kweli tumeona ni vizuri tukawashirikisha na nyinyi. Kwanza tunawapongeza ya Tanzania kwa kushirikiana na sisi sekta binafsi. Najua ile route service, ile huduma ya Tanzania kwenda Bujumbura ilikuwa imesitishwa, lakini tukaja kwao tukawaomba, sisi tuko tayari kuchukua ndege nzima kama wafanyabiashara, tukaenda na ndege na ikaturudisha hapa Tanzania. Kwa hiyo kwanza, kwa mara ya kwanza nafikiri katika historia kwa mara ya kwanza katika historia ya makongamano ambayo tumeshayafanya nje ya nchi, nafikiri hata mkurugenzi mwenyewe anaweza akashuhudia hapa. Hii ndio mara ya kwanza wafanyabiashara wameweza kukodisha ndege ya nchi yao kwa kwanza kwa kuonyesha uzalendo, na kwa kweli haya mashirika mengine tungeweza kutumia masaa, mfano kama Ethiopia Airlines tungechukua masaa 21 kufika Bujumbura. Na mashirika mengine yalikuwa yanatumia masaa, kuna wengine masaa 24 kufika Bujumbura, lakini hata gharama zilikuwa juu sana. Lakini tukakubaliana na wenzangu ni lazima sisi tuonyeshe uzalendo. Hili ni shirika letu na shirika letu limekuwa likitoa huduma nzuri, ni lazima tulisapoti na tuendelee kulisapoti. Mtaona ni jambo ambalo kwa kweli yale mambo ambayo Mheshimiwa Rais anasisitiza ya ushirikiano wa sekta binafsi na serikali yanaonekana kwa vitendo. Lakini kikubwa zaidi ni Mheshimiwa Rais ametufungulia milango, kwa sababu hakujawahi kuwa na delegation kubwa namna hii. Hii ni delegation, ndege hii inaondoka na wafanyabiashara 70. Bado kuna wafanyabiashara wengine wanatokea Kigoma wanakwenda. Bado kuna wafanyabiashara wengine ambao wako katika jirani na mikoa ile na wenyewe wanaondoka kwenda Bujumbura. Kwa hiyo ziara ya Bujumbura imevunja rekodi. Utaona hiyo yote ni kutokana na juhudi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan za kutufungulia milango ya biashara. Watanzania sasa tumeamua kushirikiana na rais wetu ili kuhakikisha kwamba hizi fursa ambazo anatutengenezea katika nchi mbalimbali, diplomasia ya uchumi tunaitumia kikamilifu, na sisi tunamuonyesha support ya kuhakikisha kwamba kila anapofungua mlango na sisi tunaingia kufanya biashara. Tunafanya biashara kubwa. Ukiangalia tu kwa mfano kwenye bandari ya Dar es Salaam, asilimia kubwa ya mzigo, naweza nikasema asilimia zaidi ya 90 ya mzigo wote wa Burundi unapitia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Lakini unaweza ukaona tu pia mwingiliano wa biashara kwenye mipaka kule Kigoma na maeneo mengine ni kubwa sana. Kwa hiyo tuna mashirikiano makubwa na Burundi. Sasa na Burundi kuna fursa, lakini na hapa kwetu pia kuna fursa. Kwa hiyo safari hii ni muhimu sana kutokana kwanza na jiografia ya Burundi na ushirikiano ambao tumekuwepo nao kwa muda mrefu.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Ali Hussein Lai, ni mwenyekiti wa bodi ya CRDB. CRDB ndio benki ya kwanza kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, na tumekwenda karibu miaka 8-9 imepita. Lakini tulikuwa na sababu. Kwanza, kama alivyosema, Burundi ni ndugu zetu, wanategemea sana sisi na sisi tunategemeana sana wao. Kama ulivyosema mwenyekiti, ni kwamba asilimia 60 ya import zao zinapita hapa kwetu. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana Burundi. Sasa na sisi CRDB tuliona kwamba kuna fursa ya kufanya biashara ya kibenki kule. Kwa hivi fursa ya rais wetu kuja kule kufanya hiyo kongamano ya watu wafanya biashara, vile vile wafanya biashara hapa Tanzania tunakwenda Burundi, tutawabeba tena kwenda DRC. Na sisi nakuhakikishia kwamba tukiingia DRC kwa kweli watu watajua kwamba sisi ni Tanzania. Kuna fursa nyingi sana kule, kuna pesa nyingi sana kule. Tunataka kuingia hivyo.
Naitwa Ladislaus Matindi, ni mtendaji mkuu wa kampuni ya ndege ya Tanzania. Na kwanza niwashukuru sana TPSF ambao wameamua kushirikiana na sisi kufanikisha safari yao ya wafanyabiashara na wafanyabiashara wa kutoka sekta mbalimbali Ambao wanaelekea Bujumbura kwa ajili ya mkutano wa kibiashara au kongamano la kibiashara kati ya Tanzania na Burundi, likiwa na bahati kubwa sana kwamba litahudhuriwa pia na Mheshimiwa Rais, lakini pia na mwenyeji wake Rais wa Burundi. Sisi tumeichukulia hii kama ni ishara kubwa sana. Wangeweza kusafiri na ndege zingine, lakini kwa makusudi kabisa wamesema lazima waonyeshe utaifa, watumie ndege ya taifa lao. Kwa hiyo mwenyekiti, tunakushukuru sana, wajumbe na wote ambao watatumia huduma hii. Sisi tunawaambia tu kwamba huu ni mwanzo wa mashirikiano makubwa kati ya Air Tanzania na sekta binafsi. Tunajua kwamba mna shughuli nyingi sana zinazofanyika nje ya nchi na usafiri wa haraka na salama ni ndege, lakini usafiri wa uhakika ni ndege za Air Tanzania.
Safi sana. Jamani.
Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba sisi tutawapa mnachohitaji, lakini mwe mabalozi sio tu ya Tanzania lakini wa Tanzania kuhakikisha kwa kweli nchi yetu inaendelea kusonga mbele kwa nyanja zote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.